Kwa hiyo jina lako lisije likawa kigezo. Tafakari, waliniita hili jina kwa sababu gani? Kweli ni kwa sababu ya Mungu wa mbinguni Yesu Kristo, au nyuma yake lilikuwa limebeba uharibifu? Haleluya, haleluya. Majina mengine yamebeba uharibifu. Ndiyo maana unaambiwa kwamba yako majina ya makufuru ambayo mbebaji wa hilo jina anayesimamia hayo majina ni Yezebel, mama wa makahaba. Kuna watu wakisoma hilo neno mama wa makahaba wanafikiri kwamba ni makahaba kwa sababu ni wale wanaojiuza. Neno kahaba limesimama tu, lakini limesimama kwenye uharibifu, machukizo. Haijalishi wewe ni mwanaume, unaweza ukawa umekamatwa na mama wa makahaba kwa sababu wewe ni una machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu hasa wanaume tunajifanya kwamba huyu kaitwa mama wa makahaba. Inawezekana hata wewe amekukamata. Si una tabia ya uzinzi? Amekukamata. Una tabia ya ulevi? Amekukamata. Una tabia zenye machukizo mbele za Mungu. Sasa tunaambiwa huyu ana majina ya makufuru, mama wa machukizo, mama wa makahaba. Maana yake hata wewe kama ndani yako jina lako limejaa machukizo, amekukamata, unatembea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 17, ninasoma mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu na uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa kwa siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomuona nikastaajabu.